God, guys, yani hakuna kitu uchungu kama kupoteza mtoto mdogo, and kupoteza mtoto mdogo na kitu yenye ingezuiliwa. Kupoteza mtoto mahali incident zingine ziwahi fanyika na hakuna hatua ilichukuliwa. Guys, unaona huu mtoto wako hapa anaitwa Emmanuel Kamande Ngugi. And huu mtoto acheni niwaambie, it's so sad. Yani, oh my God. Oh my God. Guys, vitu zingine ni uchungu sana, let me tell you. Vitu zingine ni uchungu. Imagine haka kakijana kalikuliwa na fisi, fisi. Yani fisi zikamkula mpaka yani akaisha kabisa, huyu mtoto akabaki mifupa. Pale Juja Farm. Imagine, na si ati ni mara ya kwanza, si ati hizo fisi zimekula watoto hapo mara ya kwanza. Kuna time fisi zilikula vijana wawili, brothers, tutoto tudogo brothers. So imagine siku moja haina zikawakula. Na hao watu wa KWS, by the way, nasikia hiyo sehemu wanajaribiwa kila wakati, wanajaribiwa wafanye kitu, hata kama ni kuzitoa hizi haina wazitoe, cause hao watu wa KWS, kuongea tu ukweli, hawatakangi kusikia hizo, si hata tu, si haina tu peke yake, hata wanyama wengine hawatakangi kusikia wakiuliwa. Ukiwaua unastakiwa, wanakuarrest. But ile time hao wanyama wanakuja kufanya vitu kama hizi, kukula watu, hata wakiambiwa hakuna jukumu wanachukua. Hakuna watu wenye wanakuwa pale, at least wakisikia kuna hizo haina zimekuja kwa watu, wana nini? Wanakuja at least wanazichukua, wanazirudisha mahali zinafaa, cause wao hawataki ziuliwe. But imagine wanakaa tu hapo chini. Sasa imagine huyu mtoto amekuliwa, yani mifupa tu, mifupa mikavu ndio tu inaonekana, watu wangu. Nguo zenye huyu mtoto alikuwa amevaa, yani zinaokotwa moja, socks ikiokotwa hapa, jacket inaokotwa ile side nyingine, underwear inaokotwa ile side nyingine. Nakwambia zilimkula, yani mtoto mwenyewe hata hamwezi mtambua. Nguo tu ndio zinafanya watu wajue ni Emmanuel. It's a really, really sad story. Guy, akiwalai. Imagine umelea mtoto, mtoto amegrow hivyo, amekuwa kijana mkubwa kama huyu venye mnamuona hivyo, alafu yani, oh God, anaenda tu hivyo, anaenda tu hivyo. So guys, it's a really, really sad story, and I hope at least hao watu wa KWS watafanya hivyo, watajaribu at least kushika hizo vitu. Like, achani niwaambie, unaona kwetu nyumbani kuna haina ziko mingi sana huko kwetu, but hawa watu wa nini wa KWS hata wakiitwa, by the way, hata najua tu watu wenye mnajua hizo side za Deia na huko, hata watu wamekuja wakaongea kila mahali kwa social media, hizi haina watu wa KWS wajaribu tu vyenye watazichukua kabla watu waziue, but hao watu hawafanyangi kitu, hawafanyangi kitu, unaona. But watu wakiziua, unapata hiyo ndio time yenyewe wanakuja kuarrest watu wakiuliza nani ameziua. So it's very, very sad kuona vitu haina kama hizi zinakula watu. Hata kwetu jirani yangu, Na acheni niwaambie, speaking the truth of God, huyu msichana ni beshte yangu, beshte yangu, yani hata nikiwa na most of the time mimi ninaongeanga na yeye. Akiwa tu Saudi, I think saizi ni miezi 3 ama 4, juzi tu, juzi tu babake alikuwa mgonjwa. So mahali alienda akakaa, imagine hizo haina zikakuja. Imagine zilimkula, zilimkula. Yani it was sad, it was sad. Achani niseme venye ilikuwa, cause huyo msichana najua tu ataona hizi video, but it's really, really sad. Hao watu wa KWS, please, please, wakijua hizi haina zinakuja mahali kuna watu ama wakiitwa na watu, cause hizi ni sehemu zenye watu wanawaitanga wakuje at least wachukue hizo nini haina wazipeleke mahali zinafaa kukaa, but they don't, huwa hawakuji. Na hii ni kitu nimeona mimi kwetu, ni kitu nimeona watu wa kwetu wanashinda wakisema kujeni mchukue hizi haina, kujeni mchukue hizi haina, zitoke kwa watu, na wanajua tu venye wanafanyanga wanazichukua, cause hawataki. Unajua watu wakichukua, wakisema wataziua, wataziua. Kuna njia mingi sana, watazipatia sumu.
Kuna njia mingi sana wanaweza ziua nazo, but hawa watu wa KWS hawataki ziuliwe na hawataki kujua vyenye at least watazichukua. So it's really really sad and it hurts, it hurts a lot kuona mtoto kama huyo ameenda hivyo pale tu Juja, na ujue vijana wengine wawili tu walikuliwa tu, watoto wawili, imagine siku moja walikuliwa tu uko na hyena. And sasa hii ni incident ingine. Watu wa KWS please wajaribu tu, 'cause sasa imagine tukasikia tena kitu ingine kama hiyo. It's sad, it's sad. Nakwambia hakuna kitu uchungu kama unalea mtoto alafu anaenda tu hivyo. Mtoto alikuwa si ati amegojeka. Imagine ukiambia, alafu imagine ukienda kuona nguo za mtoto wako, mtoto wako yani amekuliwa na ungekuwa pale umsaidie, amekuliwa yani hata huwezi mtambua, nyama zake hata huwezi, yani nakwambia ni mifupa tu zilikuwa zimebakisha mifupa. So it's sad, it's sad. Acheni niwaambie watu wangu. So I hope kila kitu itakuwa sawa and may God please protect our children. Guy, ni uchungu. Anyway, watu wangu, kuenda wakati mwema, much love, take care and may God protect our children, may God protect us. Hata sisi tunahitaji protection because hizi hyena si kusema tu zinakula watoto, hata watu wazima. Nimewaambia huo beshte yangu babake yani alikuliwa na hizo hyena na ni mtu mzima kabisa. So it's sad. Tunahitaji protection from our God because yeah, hawa watu wa Kenya jamani. Ha, sijui niseme nini but ni kwetu, hatuwezi hama. So kuenda wakati mwema, much love, take care, kindly subscribe, share my videos, like and comment. Tuonane in the next video. Bye bye, take care.